Vladimir Putin kiboko ya Joe Biden. Kwako Marekani, watu zaidi ya milioni 89 ndani ya Marekani wamekumbwa na ukame. Ndiyo maana Trump alimshangaa Joe Biden kuwekeza Ukraine mabilioni ya dola wakati ndani ya Marekani moto unawaka. Niliwahi kukuletea kwamba Marekani anapitia kipindi kigumu mno. Kwa wale ambao mnanifuatilia YouTube mtakuwa mnatupata. Kuna nguvu tatu zinaishambulia Marekani, lakini the mastermind on the table ni Vladimir Putin, ndio ameshika usukani kuhakikisha Marekani ina drop kiuchumi, maana Vladimir Putin ndio baba wa ulimwengu kwa sasa. Niliwahi kusema ya kwamba Marekani hawezi kuibeba dunia, Marekani hawezi kuibeba dunia. Ndio maana Minister Louis Farrakhan alisema kwamba America is a synagogue of Satan. Wazungu wanateseka mno, maana Vladimir Putin anawapiga pini kila pande. Yaani kama mnakumbuka kwenye makala zangu nilisema ya kwamba kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia, lakini naona hatukuelewana. Mpaka sasa zaidi ya wanajeshi 7,000 wa Ukraine wamechukuliwa mateka na tayari Urusi ana tani milioni 150 ndani na tani milioni 20 za Ukraine amezikamata. Kwa nini maji msiite mma? Marekani sio tena kiranja wa dunia, maana vita vya Ukraine na Urusi, mgogoro wake na Kim Jong Un pamoja na mgogoro wake na Taiwan umetudhihirishia kwamba Marekani kwishnei habari yake. Kwa sasa Marekani anapingwa kila upande wa dunia na Vladimir Putin anataka kumrudisha swaiba wake Donald Trump madarakani. Kwa sasa Joe Biden ameongeza kodi kwenye mafuta pamoja na chakula kinachoingia nchini Marekani baada tu ya mjomba Vladimir Putin kuongeza kodi kwenye chakula na mafuta. Mfumuko wa bei na gharama za maisha zimepanda ghafla na inflation imefika asilimia 8.6 ndani ya Marekani, kitendo ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka 40 iliyopita. Ulaya nako kuna hali mbaya mno kwa sasa, na inasemekana ya kwamba asilimia 40 ya watu wa Uingereza watarudi kwenye umaskini, na Ulaya mfumuko wa bei umefika asilimia 9 katika baadhi ya maeneo, kitendo ambacho na wao hawajawahi kukishuhudia kwa muda wa miaka 40 na 50 iliyopita. Niliwahi kukuletea makala ya kwamba pale taifa linapoacha misingi ya kiutu, basi linageuka kuwa taifa la wahuni na mwisho wa siku kuanguka kwake kupo mlangoni kwake. Joe Biden kwa kinywa chake amekubali ya kwamba Putin tax kama anavyoita inaiangamiza Marekani. Rejea makala yangu ambayo nilielezea ya kwamba Marekani sio taifa kubwa tena duniani ifikapo mwaka 2025 na 2027. Mpaka mwaka 2030 Marekani atakuwa ameporomoka kiuchumi. Tutakuwa tunazungumzia China na India. Wanajeshi 10,000 wa Ukraine wameuawa, wamelamba udongo. Ukraine inasema wanajeshi wake 10,000 wameuawa katika vita tangu ilipoanza uvamizi wa Urusi mwishoni mwa mwezi wa Februari. Mshauri wa Rais Oleksiy Arestovich alitoa maelezo katika mahojiano kwenye mitandao ya kijamii wakati aliulizwa jinsi makundi mengi ya Ukraine yalivyopoteza maeneo katika siku za mwanzo 100 za kivita. Hadi kufikia tarehe 3 Juni, Ukraine inasema inapoteza takriban wanajeshi 100 katika mapigano ya kila siku, huku mamia zaidi wakijeruhiwa. Arestovich alisema kupoteza kwa Urusi kulikuwa kukubwa zaidi. Serikali ya Ukraine inasema kuwa zaidi ya wanajeshi wake 30,000 wa Urusi waliuawa, makadirio ya ujasusi wa Uingereza kwa zaidi ya wanajeshi 15,000. Gharama ya vita vyote vya Afghanistan kuanzia mwaka 1979 hadi 1989, jeshi la Usovieti lilipoteza maisha ya wanajeshi wake 15,000. Maafisa nchini Urusi hawajatoa idadi yoyote rasmi za vifo vya wanajeshi wake nchini Ukraine tangu Machi 25, wakati waliposema wanajeshi 1351 na maafisa walikufa. Idhaa ya Kirusi ya BBC imethibitisha vifo vya wanajeshi 3502 wa Urusi, lakini waliobainika ni wale waliotajwa majina na kuzikwa katika makaburi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Ukuu wa Mwafrika na ijue Afrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.